Hadithi za Biblia.
Katika simulizi ya leo tunaelekea katika mji wa Nazareth. Kwa hiyo nitakusihi unifuate kwa umakini namna gani tutakavyozungumzia baadhi ya simulizi au baadhi ya historia kuhusiana na mji wa Nazareth. Mji wa Nazareth, tukielekea katika Agano la Kale, haujatajwa katika Biblia. Tukipekua kuanza kitabu cha Mwanzo hadi katika kitabu cha Malaki, hatuna habari yoyote kuhusiana na mji wa Nazareth. Lakini tukija kuanza katika vitabu vya Agano Jipya, hapo ndipo tunapata habari kuhusiana na mji wa Nazareth, na sehemu ambazo tunapata sana habari za Nazareth ni maeneo pale tunapopata habari kuhusiana na habari za Yesu Kristo wa Nazareth. Lakini mji wa Nazareth ulikuwa uko upande wa kaskazini wa nchi ya Palestina. Na upande huo huo ambao mji wa Nazareth ulikuwa umeegamia, huko ndiko kulikuwa barabara kubwa ambazo zilikuwa zikipeleka vitu katika mji wa Palestina au Jerusalem. Na mji wa Nazareth ulikuwa katika milima au katika vilima. Hapo ndipo ulikuwa umepatikana mji wa Nazareth, na wenyeji wa nchi zingine walikuwa wameudharau, maana kalikuwa ni kamji kadogo ambako watu walikadharau, lakini ulijulikana bahari. Lakini pia mji wa Nazareth, ndege zilikuwa zimefurahiwa sana na mji wa Nazareth. Kila wakati ndege zilikuwa zimefurahiwa sana na mazingira ya Nazareth. Na baada ya kuzaliwa kwake Yesu, ilimbidi Yesu akimbizwe akaelekea katika mji wa Misri kwa sababu ya Herode alikuwa ametoa amri ya kwamba inabidi Yesu auawe, na malaika wa Bwana akawa amemtokea Yusufu pamoja na mkewe, kama jinsi maandiko yanavyotusimulia katika Luka sura ya 2. Kisoma hapo utakwenda kupata historia hiyo. Na mji wa Nazareth hauna historia ndefu sana katika maandiko matakatifu ya Biblia. Umetajwa tu nafasi za Yesu kuzaliwa, lakini hatuna historia nyingi. Hata katika vitabu vya simulizi hatuna habari nyingi kuhusiana na mji wa Nazareth. Asanteni sana kwa kufuatilia simulizi ambayo inaelekea sana katika mji wa Nazareth ya Galilaya. Mungu atubariki. Amen.